Naam, sahifa ya tatu, kitabu ni Matnul Maqsudi fi ilmi Sarfi, na tulipo ni katika Arrubaiyul Mujarrad. Kitabu kinasogea hicho, kwa hiyo tuende nacho ili faida iweze kupatikana. Uvivu tuache, kula khatwa basi tuwa twazama sote. Arrubaiyul Mujarrad ma kana madhihi, sawa, ni kitendo ambacho madhi yake kinakuwa ala arbaati ahrufi, juu ya kuwa na herufi nne. Wa huwa babun wahidun, na huu ni mlango mmoja tu, isipokuwa sawa una mulhaq birubai, lakini tuelewe kwamba hapa pana mlango mmoja tu, wa huwa fa'lala. Mlango wenyewe ni huwa kusema fa'alala, fa'alala, herufi nne hizo. Nahau daharaja, mfano wake ni daharaja. Daharaja kwa maana ya kubiringisha au kupindua pindua, kubiringisha ama kupindua pindua, ndio inaitwa daharaja. Amezongorosha, amezungusha zungusha. Na inakuja daharaja katika wajihi gani? Mfano wa vile toroli au mfano wa mawe, sawa, au tenki la maji, kule kuwa unalizungusha zungusha kama unavyozungusha jiwe, unalinyanyua, unalipindua, unalisogeza, yani unalitupatupa, unalizungusha, ndio daharaja hiyo, ndio daharaja, kuzongorosha, kuzungusha zungusha. Wakad yakunu sitatu abwabi yuqalu la, na inaweza kuwa na hakika inakuwa ni sita ya milango ambayo yenyewe ni yuqalu laha almulhaqu birubai, huwa inaitwa fuananisho na arrubai, sawa, mulhaq inakwenda sawa sawa na arrubai, yenyewe inaunganishwa kwa maana ya kufungamanishwa tu, kufungamanishwa milango sita, hiyo inaitwa mulhaqun birubai, sio mujarradi, sio rubaiyul mulhaqun birubai. Fa hiya babun fawala, na mlango wa kwanza ni fawala nahau hauqala. Tafsiri yake neno hauqala sawa ni mtu aliyosema la haula wala quwwata illa billah. La hajio hauqala, amesema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa fayala, sawa, wa fayala nahau baydara, baydara sawa, kwa maana sawa askata almar'a, ndo baydara. Amefanyaje? Ametulia. Baidhara, ametulia. Wa fa'wala nahau jahwara, fa'wala mfano wake ni jahwara, na jahwara bimaana amedhihirisha kwa sauti. Jahwara bimaana rafaa sauta al-a'la, amenyanyua sauti ya juu sana, ndiyo jahwara. Wa fa'yala, wa fa'yala na hau yake ni athiara. Athiara kwa maana amepata madhara kwenye macho, ndio athiara, kama vile unavyoona ukungu ama kijiti kimeingia katika jicho lako, ndio athiara, amepata madhara katika macho yake, athiara. Sawa hivyo. Alafu kuna fa'ala na salqa, amelaza chale, hiyo salqa, amelaza chale. Fa'ala na kuna fa'alala, zote ni mulhaqun birubai, sio mujarrad, ni mulhaqun birubai. Mfano wake ni jalbaba. Jalbaba kwa maana amejifunika juu mpaka chini, au amevaa jilbab, ndio jalbaba, amevaa sawa jalabib. Hii milango sita, milango sita.
Kad yakunu sitatu abwab, na inakuwa ni milango sita ambayo yuqalu laha almulhaqu birubai. Kwa hiyo unakwenda ukijua kwamba la arrubaiyu almujarradi, sawa, ma kana madhihi ala arba'ati ahrufin wa huwa babun wahid, mlango ni mmoja tu. Hii milango sita inaitwa mulhaqun birubai. Mujarradu arrubaiyu almujarradi ni mlango mmoja, lakini kwenye rubaiyu almujarrad, sawa, kuna malhaq mulhaq, kwa maana zile zinazofananishwa tu, sawa, afali zinazofananishwa na mauzuni na nahwi. Hapo tunavyoona nahau nahau nahau, iko milango sita ambayo yenyewe inaitwa mulhaqu birubai. Kwa hiyo kwa dhana zangu nadhani hapa hapa patutoshe, ili sasa tukija tukiondoka tuondeke wa amma almazidu fihi, ama sawa mazide, kuna thulathiyul mujarrad, sawa, wadhu ziyada, wadhu ziyada, kwa sababu al-afal wala dharbain asliyun wadhu ziyada. Ziada kwenye nini? Kwenye rubaiyu. Tuangalie sawa, muzidan fi rubai nawaani, kuna mazidun ala thulathi wa mazidun ala rubai. Hapa tulikuwa tunasoma athulathi almujarrad wa arrubai almujarrad, ingawaje tumekuja kuona tena sawa mulhaqun birrubai, bado pale pale ma kana madhihi ala arba'ati ahrufin, hapo hapo hata kwenye mulhaqu birrubai ni hivyo hivyo, naona. Aha.